Hivi leo ningependa kuzungumzia kuhusu styles ama mbinu za kujamiana ambazo zitaongeza uwezekano wa wewe ama nyinyi kupata mtoto wa kiume. Kuna mbinu nyingi sana ambazo watu hutumia kujamiana, lakini kuna hizi mbinu tatu ambazo ukizitumia kwanza kabla hamjafanya mbinu nyingine yoyote, hizi ukianza nazo inakuwa bora na inaongeza uwezekano wa nyinyi kupata mtoto wa kiume. Na tukizungumzia kuhusu mtoto wa kiume, huwa kuna mwanamume hutoa mbegu, na katika zile mbegu kuna mbegu za mtoto wa kiume, kuna mbegu za mtoto wa kike. Mbegu za mtoto wa kiume katika mbegu hizi huwa ni kidogo na mbegu za mtoto wa kike huwa ni nyingi. Mbegu ya mtoto wa kiume huwa iko na uwezo wa kuogelea kwa haraka, lakini tofauti ni kuwa ama tofauti na mbegu ya mtoto wa kike ni kuwa mbegu ya kiume huweza kuathirika na kuharibika haraka. Kwa hivyo uwezekano wa ile mbegu ya mtoto wa kiume kulifikia yai huwa uko chini sana kuliko mbegu za mtoto wa kike. Na pia mbegu za mtoto wa kike zina uwezo wa kustahimili changamoto nyingi. Ndiposa utaona katika jamii yetu wasichana ni wengi kushinda wavulana. Mbinu ya kwanza ni mbinu inayohusu ambayo inaitwa doggy style ama bend over kwa wale ambao wanafahamu. Na mbinu hii inahusu mwanamume kusimama kisha mwanamke akainama, na mwanamume akaweza kumwingilia mwanamke kutoka na nyuma. Hii mbinu huweza kufanya kitu kimoja, kwa Kiingereza tunaita deep penetration. Ule uume wa mwanamume unakuwa na opportunity ama unakuwa na fursa ya kuingia hadi karibu na mdomo wa uke ama nyumba ya mtoto, na ikiwa vile inakuwa imepunguza ile distance au ule mwendo kati ya uke na nyumba ya mtoto, ambapo ile mbegu ya kiume ingehitajika kuogelea ili ilifikie yai. Kwa hivyo ukiwa umepunguza ile distance ama ile distance imepunguka kidogo, inamaanisha kuwa zile mbegu zitakuwa na uwezo wa kuogelea, na kwa kuwa mbegu ya kiume iko na uwezo wa kuogelea kwa haraka, labda itakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuweza kulifikia yai. Kwa hivyo hiyo ndio mbinu ya kwanza ambayo inaweza kuongeza uwezekano wa wewe kupata mtoto wa kiume. Mbinu ya pili inahusu mapenzi ama kujamiana ikiwa mmesimama, mme amesimama, mke amesimama, na hii inategemea na jinsi nyinyi mtakavyopenda. Mara nyingi mume anaweza simama nyuma na mke akasimama mbele, kisha ule mume akamuinua mguu ule mwanamke na akaweza kumwingilia na nyuma. Nikisema na nyuma sio sehemu ya haja kubwa, katika uke tu, lakini kwa kuwa yuko nyuma atakuwa anaweza kumwingilia mbele. Mbinu hii huwa ni bora sana ikiwa yule mume hana kibamia. Ikiwa una kibamia itakuwa vigumu sana kwa kuwa kuna distance fulani pale, so itakuwa inatatiza. Pia mbinu hii mweza ifanya mume akiwa mbele, mke akiwa, ikiwa mmeangaliana, let me put it that way. Mbinu hii pia mnaweza ifanya ikiwa mmeangaliana, na ikiwa mmeangaliana pia itawezekana, inategemea na flexibility ya nyinyi katika kile kitu ambacho mtakuwa mnafanya. Na mbinu hii huwa ina manufaa moja kuwa mtakuwa mnafanya mkiwa mmesimama, mbegu ya kike iko na uwezo, ya kiume iko na uwezo wa kuogelea haraka, kwa hivyo ile itatoka itaanza kwenda, na kwa vile mbegu za kike huwa zinaogelea polepole ama ziko na uwezo wa kuogelea polepole, itakuwa na kazi kubwa sana kuweza kupanda juu kulingana na tofauti kubwa na mbegu za kiume. Kwa hivyo hiyo pia itaongeza uwezekano wa wewe ama nyinyi kupata mtoto wa kiume. Staili ya tatu au mbinu ya tatu ambayo pia inaweza kusaidia sana ama inaweza kusaidia pakubwa kuongeza uwezekano wa wewe kupata mtoto wa kiume ni mbinu ambayo inahusu mwanamume kulala na kisha mwanamke akawa juu yake, na mwanamke akafanya kama yuachuchumaa ama yuaketi. Na ile mbinu wanawake wengi huipenda, na hii mbinu ina manufaa moja. Kitu cha kwanza ni kuwa huu mwanamke atakuwa ameketi, zile mbegu za mwanamume akizitoa zitakuwa na kazi ya kupanda juu. Hasa kama kuna mbegu za mtoto wa kiume Zitakimbia, zitatoka, alafu kisha ndo hizi za mtoto wa kike zitafuata nyuma polepole. So ukiwa na bahati zako, uwezekano kuwa mtoto wa kiume ataweza kujitengezeka ama ataweza kutengezeka. Kitu kingine ambacho ningependa kusisitiza katika video hii ama kuhusiana na mada hii, ni vizuri wewe kama mwanamume, ikiwa mtakuwa mnajamiana, jitahidi kumfikisha mke wako kwenye kilele kabla ya wewe kufika kilele. Ukijitahidi kufikisha mke wako kwenye kilele kabla yeye hajafika kileleni, kabla wewe hujafika kileleni, inaongeza chances za wewe kupata mtoto wa kiume, kwa kuwa katika kile kilele muscles ama ile misuli huwa ina contract, inakazika ikiachika kwa haraka. Kule kukazika na kuachika kwa haraka kutasaidia zile kuzisongeza zile mbegu kuelekea kwenye yai, na kama kuna mbegu ya mtoto wa kiume inakuwa rahisi zile mbegu kwenda. Ningependa kuzungumzia kitu kimoja ambacho nadhani niliweza kuulizwa jana. Ikiwa wewe uko na tatizo la, wajua kuna siku hizi vijana wanatafuna mogokana vitu vingi sana, ama hilo nadhani nitalizungumzia katika video nyingine. Kwa hivyo nadhani hizo ndo mbinu tatu au styles tatu ambazo zitakusaidia ama zitakuwezesha wewe kupata mtoto wa kiume. Kuna zingine nyingi zaidi, lakini hizi ni maalum na zitaweza kusaidia. Kwa hivyo ikiwa mtakuwa mnajamiana, jamianeni na hizi kwanza. Watu washazoea kufa mende, lakini hizi zitakuwa muhimu na zitakusaidia zaidi, zitaongeza uwezekano huo, kisha ndo mwelezee na zile zingine. Kwa hivyo kitu kingine ambacho mnasahau, ikiwa mtakuwa mnajamiana, wakati mzuri sana wewe kupata mtoto wa kiume ni wakati ule mwanamke atakuwa katika ovulation ama wakati atakuwa anatoa yai. Na utajuaje kuwa mwanamke yuko katika period kama ile? Ni vizuri ukaangalie cycle yake wakati anatokwa na ute ambao uko sawia sana na mayai. Ule ute huwa na mnato mnato kwa bluish bluish, ukishika hivyo na kuvurutika, ile kuashiria kuwa yule mwanamke yuko kwenye ovulation. Kwa hivyo nadhani huu ndio mwisho wa video hii. Ikiwa umefaidika na kitu kimoja ama kingine, bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele hiyo, na nikiweka video nyingine utajulishwa pindi ile video itakapokuwa tayari. Ikiwa kuna maswali yote ambayo ungependa kuniuliza, tembelea akaunti yangu ya Instagram Dr. Saddam Kenya, napatikana kule sana. Kwa hivyo maswali yako nitaweza kuyajibu yakiwa kule. Kwa hivyo shukran, na tupatane katika video inayofuata.